Kiliundwa mahali. Ukiona mtu anang'aa, amependeza, ujue kuna mtu anayemtunza, kuna mtu anayemhudumia. Hata wale mnatamani wake za watu, wewe umeshindwa kuoa kwako au unaye ukampoteza kwa sababu ya kuto kumtunza. Wenzako wanaohudumia, unaona wake za wenzako wamependeza, wanang'aa, unaanza kuwanyemelea. Lakini sasa sio Biblia tu, Waswahili walisema ukiona kinaelea ujue yuko aliyekiunda. Wewe cha kwako umeshindwa kukiunda, umeshindwa kukitunza. Na shetani tabia yake aliyonayo, akishaona watu Mungu amewatunza, amewainua, amemuinua mtu, amemuokoa kwenye mazingira mbalimbali, shetani anakuja kumnyang'anya huyo mtu mikononi mwa Mungu, anamtoa. Kama tulivyosoma huyu mwana mpotevu. Huyu bwana mdogo alikuwa amezaliwa kwenye familia ya kitajiri. Baba yake alikuwa na mali nyingi sana. Lakini mawazo yalikotokea, nataka uone, Biblia inasema akaingiwa tu na mawazo, akasema, baba, mi nipe sehemu yangu bwana, nipe sehemu yangu, mi niende nikale. Na baba yake akamwambia, mwanangu, umetaka kilicho chako. Akamgawia sehemu yake, akamgawia mali zake zote. Alipompa, sasa unajua watu wengi huwa hawapendi unapotumia mali zako, huwa unabanwa banwa. Akasafiri akaenda nchi ya mbali. Na alipoenda nchi ya mbali, Biblia imeweka wazi watu gani walioanza kula nao. Sio ndugu zake, sio rafiki zake. Waliokuwa wanamzunguka ni makahaba, washerati, watu ambao wanakula chako, we huli chao. Ukiishiwa hawako na wewe, wanakuacha. Ukianza kuhitaji msaada hawana cha kukusaidia. Biblia yangu inaniambia kwamba yule bwana mdogo alipofika mahali njaa imekuwa nzito, imemuuma, akamuona mwenyeji mmoja wa nchi ile alikokwenda kufanya starehe. Alikuwa ni mfugaji wa nguruwe. Na akamweleza habari kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa tajiri, amefilisika. Sasa yule bwana tajiri akasema, kaa hapo, labda uwe unalisha nguruwe labda. Alipokuwa akilisha nguruwe, baadaye akaanza kutamani chakula cha nguruwe. Lakini siku moja akiwa amekaa, yule bwana mdogo akawaza, my father, my father, my father. When I left home, I left him with a lot of resources and a lot of wealth. My father was a rich man. I left there with my brother. He had a lot of money and a lot of everything I wanted. But here I am, nothing I have. Here I am. I don't have even a meal to feed my hunger. I don't have even a good lifestyle. I live a very miserable life. And yet, I was a son of the rich man in the city. But here I am, feeding with the pig. Take note of this. A man who was living in very luxurious building, the house of his father. Now he is no longer there. He is somewhere else, very bad place, with nothing to expect. And he thought now about how he can recover. He can renew his status. He thought, maybe I must go back to my father's house and to repent maybe. Because maybe there are other so many workers there. They are not his sons and daughters, but they are there, they eat, they relax. But I was his son, and I'm here living such kind of life. Now he took note of that. He said, maybe let me go back. Maybe he will allow me just to be his servant. No matter how people look at me, but at least to be a servant. I have a meal for my lunch. I have a meal for the dinner. I have fresh water. I have to do something. So he thought, I have to go back home. Biblia yangu inaniambia, akasema nitarudi kwa baba yangu nikawe mfanyakazi angalau, kwa sababu huku niliko nakula chakula na nguruwe. Akarejea nyumbani, na alipokuwa anasogea nyumbani, Biblia inasema baba yake akamuona kwa mbali, Akamuona kwa mbali, na alipomuona kwa mbali, Biblia inasema akamkimbilia. Sasa yule ni mwanangu yule, alikuwa kapotea, alikuwa kapotea. Yule baba akaacha kila alichokuwa nakafanya, akamkimbilia mwanaye, akamkumbatia, akambusu, akamlilia, mwanangu, ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa. Halafu Biblia inasema, the Bible says, my son was dead. Mwanangu alikuwa kafa huyu, alikuwa kafa huyu, lakini sasa yu hai. Akamkumbatia, akamkumbatia, akambusu. Na kisha Biblia yangu inaniambia kwamba akaagiza watu akasema, muondoeni hii nguo alionayo.